Lakini lazima tuende tukiwa tumejipanga. Tumewafuata vya kutosha, imefika wakati pia sisi nasi tufuatwe.
Kĩama kĩa wheelbarrow tikĩo UDA nĩtakĩronania arĩa othe makĩkĩanjĩtie nĩtamaehereire. Ũcio nĩ Aisha Jumwa, akina Riggy G, Malala othe na Boni Khalwale nĩtamehereire. Thĩna nĩkĩ?
William Ruto, unajua nakusikizanga sana ukiongea historia ya two term. At times I fail to understand, are your advisors really working? Wanakuambia nini kuhusu uchaguzi tunaelekea 2027? You have lost significant people who could have enabled you maybe get the two term you're talking about. Sasa unaanza kuongea two term na watu kama Musalia Mudavadi, honestly. Unaongea kuhusu two term na watu kama Wetangula, watu kama Kithure Kindiki. Hata kama sielewi politics, hata kama mi ni amateur wa siasa basi. Eti watu wanakupangia siasa ni watu kama Atwoli. So you left energetic young people who could have resonated maybe well with their campaigns na wananchi kama Ndindi Nyoro, Cleophas Malala, Boni Khalwale, Jicho Pevu kutoka Mombasa. Alafu ukuje hapa tu kuleta wazee. Acha nikuonyeshe hapa Ruto, ndio uweze kuelewa. Saa zingine unajua hata nyinyi watu mna supportingi sijui the two term narrative. At times inatakanga mnakaa very very practical so that you cannot mislead your boss. Sasa let me just speak Western Kenya. Already hata Ababu Namwamba ako on his way out. Amini chenye nawaambia mimi hapa kama Enruche. Namwamba anaondoka. Khalwale ashaondoka. Cleophas Malala alitoka. Mnanielewa? Nelson Havi ameresign juzi. Hao ni Waluhya. Natembeya ameshikilia. Caleb Amisi wako hapo. Eti sasa against, eti mwenye anaenda kudeliver Western Kenya ni Wetangula na ma-DVD na Atwoli. Hata Atwoli juzi amesema George Natembeya is very strong, na hiyo wave imeenda kwa Natembeya. Ruto, I can also be very categorical. Mimi mwenyewe kama Indruche, I can campaign in Kisii, mi peke yangu against you, na watu watatii. Na usifikiri ni mchezo nakwambia hapa, watu watatii. Already the wave in Kisii is 98% Dr. Fred Matiang'i. How will Osoro, who is also ajulikane kama atashinda kiti yake ya MP, Japheth Nyakundi, your treasurer of UDA, hajulikane kama hiyo kiti ya North itarudi. Akina Zahiri hawatakusaidia. Nikishika mic mi peke yangu, I can go the people. Wenye already wako kwa Fred ni wengi sana. Sasa niambie, you lose Aisha Jumwa mwenye ametoka UDA sahi. Mohamed Ali ameondoka ni Mombasa. Hata kama siwezi ona siasa, let me tell you this, and this is important. Watu wa ODM, those people in ODM were relevant when Odinga alikuwa hai. Minus Odinga, those are individuals who don't know mbele na nyuma kisiasa. Kuna michanganyiko because ground imewachanganya and they were not psychologically prepared kama Raila angetoka. Ndio wajue jinsi ya kujipanga ili wapata off guard. So wanashindwa wa remain as ni the united opposition ama wakuje kwa broad based government. There is a lot of confusion. Then who are you banking on besides Rift Valley? I'm bringing the next episode. Na unajua nakwambia mnafikiria ni mchezo na nawaambia hapa. Ruto, uchaguzi hata ya 2027 huwezi ukaiba because we can't go to Tanzania way. Kenya ni tofauti sana na nchi nyingi za Kiafrika. We lead, others follow. So ile presidency tutaseti 2027 Itakuwa ni kitu itakuwa ikifuatiliwa all through. So mambo ya wizi Kenya ya presidential itakuwa thing of the past because wananchi hawezi kuibiwa uchaguzi, but you can ungeiba kura kwa Raila, lakini hapa huwezi iba uchaguzi na 2027. Believe in me.
Kitu ya kwanza, kwa maneno ya propaganda, you are the chief propagandist. Maneno ya uongo, wewe ndio ule liar mkubwa kwa hii nchi. Sasa amesema ati sasa nyinyi mnasema mimi nataka ku rule 20 years. Mnadhani hii kazi ya rais ni kazi rahisi? Kazi ya kupigiwa makelele kila siku? Mimi hata I am waiting for that day nitatoka mwingine akuja endeleze. But let me tell you one thing. William Ruto akiingia kwa hiyo kiti, he thought zile siasa zilikuwa zinapigwa wakati wa Moi na zenye wamekuwa wakipiga for the last 30 years na the generation yenye amekuwa kifool, yeye kwa akili yake ilikuwa ataingia, I'll do my things, I'll loot the country, I'll amuse wealth, but at the same time nitaweza kublind Kenyans. Now amekuta hii generation iko informed that hakuna ile kitu ambayo wanafanya wananchi hawajui. Akiiba wanajua, akifanya hii mpango, hata akificha aje, akiweka kwa bills, akifanya nini, wananchi wanajua. So ile kadi yenye alikuwa amefikiria ati 2027 hakutakuwa, yeye kwa akili yake William Ruto alikuwa anajua na alikuwa amejiambia nikishika hii kiti ya presidency in 2027 hakuna mtu ambaye atasimama against me na aniweze. Sasa imetoka saizi it is not about the candidates wenye watasimama ama nini. Saizi ni William Ruto, between the fight is between William Ruto and the Kenyan people. Wamemjua, hawataki maneno yake. So sasa amerealize sasa si candidates, ni Kenyan. Kenyans ndio wanitaki, Kenyans ndio wanajua zile maneno nafanya. Kenyans wamejua mimi ni mwizi. Kenyans wamejua naangusha kila kitu. Kenyans wamejua hii affordable housing, hii shana, whatever, it's about me, it's my interest, it's my businesses. Now they are against me. Sasa ameanza kadi ingine. Mnadhani mimi nataka sasa hii ni kaa kutuambia, he's like telling us, mimi hata isipokuwa ni nyinyi wa Kenya nataka kuwasaidia, Mimi kiti ya president naweza achana nayo. Wacha kutupima bana. We know deep, Kenyans can read between the lines. We know deep inside you, you want to rule this country for the next 30 years. But now that you have realized Kenyans are tired of you, they have known your game. Sasa umeanza na game ingine that you are waiting for the day. So you just resign today and go. Kenyans don't want you. Kenyans don't want you as early as today. Resign and go. Uone. Ati unatuambia we will serve. Wewe. Wacha kutubeba kama makalio yako wewe. Usibebe Wakenya kama makalio yako. Sasa hiyo game ya kuchezea Wakenya na nini, Wakenya wamekujua. Wewe sema saizi na nikuulize, ungekuwa utaki another term, mbona unasumbuka kuintimidate watu? Mbona kwa by election una manipulate na rig? Mbona critics wanasumbulia? Mbona unaita watu kwa meetings, State House, bribing watu all over the country na kila kitu? Why? Why are those meetings for? So you just concentrate on delivering on projects na kila kitu. Alafu ile time ikifika, Ile time ikifika Wakenya wakitaka kukurudisha wakurudisha ama uende nyumbani. Saizi umerealize there is nothing you have done. There is nothing you have done. Sasa umekuja na kadi ingine ya kuchezea Wakenya. Kenyans are not stupid. Kenyans are not. Wewe si wewe mwenyewe ndio ulisema Wakenya waliisha, wajinga waliisha. You can this generation, you can't fool this generation. You can't. You can't. Sasa hizo kadi zako, oh, sijui sitaki Kenyans, sijui nagoja. Well, tunakujua, we know you. We know you, Kasongo. We know you. This generation is not a generation to joke with. Sisi, we are informed, na zile vitu unafanya hata before upange kufanya. Now you will go home. Na hiyo tunakupeleka, si ati juu unataka, Wakenya wanakupeleka juu wamechoka na wewe na they want a person who got the interest of Kenyans at heart.
We wĩ ta mwĩroreri wa gũkũ gwa POLITRICKS KENYA nĩ ũkuona ta hihi UDA kana wheelbarrow kazi ni kazi nĩgakorwo ĩgĩtiria ũkĩona iturwa nyingĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya mwaka-inĩ wa 2027? Nĩguo tũgũkũria gũkũ.